Ni Fullshangwe TV, habari zaidi.
Katika kipindi hicho tumefanikiwa kufanya ufuatiliaji wa utekelezaji wa miradi ya maendeleo ambapo ilifanyika miradi miwili yenye thamani ya jumla ya shilingi bilioni 3 milioni 941 157 na 212, ambapo katika miradi hiyo yalibainika mapungufu kama ilivyoainishwa katika jedwali. Mradi wa kwanza ulikuwa ni umaliziaji wa ujenzi wa jengo la utawala la manispaa ya Kinondoni, mradi wenye thamani ya jumla ya shilingi bilioni 3 milioni 271 157 na 212. Katika mradi huu ilibainika ucheleweshaji wa kukamilika kwa mradi kwa miezi 4 tofauti na muda wa mkataba unavyoeleza, kutokana na ucheleweshaji wa mchakato wa upatikanaji wa lifti kutokana na supplier na kuongezeka kutoka kwa supplier na kuongezeka kwa kazi zingine ambazo hazikuwepo kwenye mkataba. Na kutokana na hilo ambalo limebainika, ufuatiliaji unaendelea ili kuweza kuhakikisha mradi unakamilika kwa wakati na kwa kuzingatia thamani ya fedha. Mradi wa pili ni ujenzi wa madarasa 12 ya sekondari ya Godwin Gondwe Kunduchi, ambapo mradi huu una thamani ya jumla ya shilingi milioni 670. Yaliyobainika katika mradi huu ni kutokuwiana katika kiwango cha fedha na ujenzi unavyoonekana, ambapo hatua iliyochukuliwa na ofisi ya TAKUKURU mkoa wa Kinondoni ni kuanzishwa kwa uchunguzi. Aidha, pia katika dawati la uzuiaji palifanyika uchambuzi wa mfumo eneo la mazao ya misitu, ambapo lengo ilikuwa ni kuchunguza mianya ya rushwa katika usimamizi wa mazao ya misitu. Na katika uchambuzi huu wa mfumo yalibainika mambo kadhaa, ikiwemo uwepo wa uwezekano wa kufanyika vitendo vya rushwa katika usimamizi wa utekelezaji wa sheria kwa wahalifu waliokamatwa katika hayo makosa ya mazao ya misitu. Aidha, pia kulionekana kuwepo na uwezekano wa kufanyika vitendo vya rushwa katika usafirishaji wa mazao ya misitu, ambapo kiwango cha rushwa kilionekana kwamba kuna uwezekano mkubwa sana wa kuwepo na kiwango cha juu cha vitendo vya rushwa. Pia kulikuwa na uwezekano wa kufanyika vitendo vya rushwa katika ukaguzi wa mazao ya misitu kwenye vizuia, ambapo nayo ilionekana kwamba uwezekano wa kuwepo kwa mianya ya rushwa uko kwa kiwango cha juu. Na kutokana na hayo yaliyobainika, makubaliano yalikuwa ni kwamba kifanyike kikao cha pamoja kati ya TAKUKURU na uongozi wa serikali ya mtaa pamoja na wakala wa misitu ili kuweza kujadili matokeo ya uchambuzi na kuweka maazimio ya pamoja ya kuziba mianya ya rushwa iliyobainika pamoja na changamoto nyingine. Katika dawati hilo pia la uzuiaji tuliweza kufanya warsha ambayo ilikuwa inahusu uendeshaji wa masoko ya biashara katika manispaa ya Kinondoni kwa lengo la kufanya tathmini ya uendeshaji wa masoko ya biashara katika manispaa, kuchunguza mfumo wa usimamizi na matumizi yatokanayo na ada na ushuru pamoja na mfumo wa usimamizi wa mapato yatokanayo na tozo na ushuru katika masoko na kiwango cha mapato kilichopokelewa na halmashauri kwa kila mwezi, ambapo yaliyobainika ilikuwa ni kutokuwepo kwa uwazi na ushirikishwaji wa wadau katika matumizi ya fedha zinazotokana na ushuru na tozo za masoko. Na makubaliano yalikuwa ni kwamba wadau wa masoko wapewe elimu juu ya matumizi yatokanayo na fedha za ushuru wa soko na kila soko liwe na management yake na matumizi yawe wazi zaidi. TAKUKURU mkoa wa Kinondoni tunaendelea kutoa wito kwa wananchi wote katika mkoa wetu Kuendelea kutoa ushirikiano kwa TAKUKURU na pia kuepuka matapeli wanaoibuka na kuwapigia simu wananchi kwa kujifanya wao ni maafisa wa TAKUKURU, huku wakiwatapeli na kuwatishia kuwa wana tuhuma zao na hivyo kuwadai pesa ili wawasaidie kuzifuta tuhuma hizo. Tunawasihi wananchi wote kuwa mpatapo taarifa zozote za rushwa, matapeli kama hao, kutoa taarifa kupitia mitandao yote ya simu na kupiga au kutuma ujumbe mfupi kupitia namba ya dharura ya 113, ambayo namba hii ni bure, na kufuata maelekezo au kufika katika ofisi ya TAKUKURU yoyote iliyo karibu nawe. Kuzuia rushwa ni jukumu langu na lako, tutimize wajibu wetu.
Hii ni Fullshangwe TV, habari zaidi.